Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756736772.
Kwa kwanza tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia na Waziri wa Madini. Na iweke tu mstari kwamba ukweli ni kwamba pia hatukuwa na lawama kabisa kwenye Wizara ya Madini. Wakati wote tulikuwa na malalamiko mpaka waziri mwenyewe amefika hapa, ametoa maelekezo, kukawa na shida. Kwa naomba la kwanza ni vizuri Mheshimiwa Waziri na serikali mwasaidie watu wa Barrick. Zile kazi za serikali zifanyike pasipo kikwazo na Barrick wafanye kazi yao. Wamekuwa wakilalamika mara kwa mara kwa wanakwamishwa kwa mipango iliyonayo. Kwa mfano, leo tumetoka kuangalia mradi mkubwa sana mzuri wa kilimo kwa ajili ya vijana wetu. Vijana wa maeneo haya hawajui kilimo, wanajua dhahabu. Kwa kuwafundisha kulima na kupata soko la mazao yao, itawafanya wasiende kuvamia mgodi, itawafanya wawe busy na wapate kipato pia, na itaongeza mahusiano katika maeneo haya. Lakini hoja pia ya msingi hapa, Mheshimiwa Waziri, kwa mfano, yako malalamiko ya kawaida kabisa ya bei ya ardhi kwa maeneo ambayo yanafanya compensation. Barrick haihusiki. Anayefanya udhamini wa ardhi hapa ni watumishi wa serikali, lakini wananchi kwa sababu hawaelewi wanasema mgodi haujawalipa. Kwa kuwasaidia Barrick, tunapoleta malalamiko ya wananchi ya namna mbalimbali, lazima tukutane haraka, tujadiliane, watu wasikilizwe, tupate majibu na tuweze kusonga mbele. Na sisi tupo tayari kutoa ushirikiano wakati wote. Ombi lingine, nimshukuru sana afisa madini kwenye wizara yako. Kulikuwa na malalamiko hapa, tulimpigia simu mkamwelekeza, amefika, akakaa na wachimbaji wadogo wadogo na viongozi wote katika eneo hili. Watu walifurahi sana kwa ushirikiano huo, kwa sababu walikuwa wanazungumza mambo ambayo hawajui, lakini alipokuja akaeleza pale ambapo walikuwa hawajui wakajua. Sasa tunaanza ukurasa mpya kuanza kufanya kazi. Tungeomba pia ushirikiano huo uendelee. Sisi ni viongozi na wananchi hao wanategemea serikali ambao wanaipenda Chama cha Mapinduzi. Kukitokea changamoto tukutane, tuweze kushauriana. Swala la mwisho, Mheshimiwa Waziri, yako maneno yanazunguka kwenye mitandao ambayo inaonekana ni mgodi wa Barrick unahusika. Kama nilivyosema hapa, nirudie, hata mimi kabla ya kuwa mbunge nilikuwa nafikiri Barrick sio watu wema sana, lakini tumeita kwenye vikao mara kadhaa, general manager amekuja, afisa wetu amekuja, viongozi tunakutana mara kwa mara, tunazungumza yale ya kwao, tunaweza kuambia. Mara nyingi tunakuwa kwa upande wa serikali. Kwa hiyo tungeomba hizi hoja zitenganishwe. Kwa mfano, hapa kuna kampuni ya Twiga ambaye ni kwenye share ya serikali na mgodi wa Barrick. Kama kunakuwa na malalamiko ambayo mgodi unaelekezewa, ni wazi kwamba kama serikali haikuchukua nafasi yetu kulisemea hilo, lazima watapata tuhuma. Kwa kuna mambo ambayo ni ya kwetu serikali, tuwasaidie mgodi na wananchi hawa. Kwa kweli, kama unajua mgodi utaisha, wangetamani percentage yote ya fedha ambayo inapatikana trilioni 5.3 kutumika kwenye uchumi wa nchi hii, tungependa pia na wananchi wa hapa wafanane hivyo hivyo kwa haki. Yule ambaye sio haki yake asipate haki, yule ambaye ni haki yake apate haki yake. Na milango ya viongozi iko wazi kwa viongozi wa vijiji, madiwani na wananchi. Yaani mtu akiwa na malalamiko hapa asikilizwe. Mtatusaidia sana kupunguza malalamiko. Inafikia mahali wanafikiri mbunge hawezi kuwasemea, kwa sababu tu mtu ana malalamiko muda mrefu na hajasikilizwa. Kwa hiyo ningeomba milango ifunguke kama ambavyo tumeona kwa wazi kwamba Barrick wamefanya kazi nzuri sana. Afisa mahusiano anakuja kila wakati, anaishi kwenye halmashauri anakuja. Miradi ambayo ilikwama tuilipendekeza kwa muda mrefu na viongozi wa vijiji wote hawakubaliana. Na tuseme kwamba kimsingi kulikuwa na kelele nyingi kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri na mkuu wa mkoa, tangu fedha CSR ameanza kutoka hapa Nyamongo, ilikuwa fedha inatumika kwenye vijiji 11 kwenye kata 5. Tukasema ili tupate.
Madiwani wa kwenye halmashauri, ikija hoja ya mgodi waipokee vizuri na waone kama mgodi ni wa kwetu na serikali imeumiliki kwa asilimia 16. Tulikubaliana fedha hiyo extended. Hapo tunapozungumza ile fedha ambayo imetoka pale, tunashukuru sana, bilioni 5.6, Mheshimiwa Naibu Waziri, inaenda kwenye kata zote 26. Kwa hiyo anaweza akatembea hapa kama mbunge wa jimbo, sio mbunge wa Nyamako peke yake. Naomba nia njema hiyo ambayo viongozi wameonyesha na mgodi wameonyesha na Wizara ya Madini, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya TAMISEMI, Wizara ya Fedha, tuimbe wimbo mmoja, tuongee lugha moja, ikitokea shida tutatoe pamoja.